Niwakaribishe sana, karibuni sana Dodoma, na niwapongeze timu nzima ya Dar Ceramica kwa kuchagua kuwekeza katika jiji la Dodoma. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu shupavu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejikita katika kuwakaribisha na kuwavutia wawekezaji wa nje na wawekezaji wa ndani toka alipoingia madarakani. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akionyesha wazi kabisa dhamira yake ya kuwavutia wafanyabiashara na wawekezaji wengi kupitia Watanzania, kuwapatia huduma bora pamoja na kukuza uchumi wa taifa letu. Ameweka nguvu kubwa sana pia katika kutengeneza mazingira mazuri ya watu kufanya biashara. Hapa ninapoongea kumekuwa na wingi wa watu kutaka kuanzisha biashara, Watanzania wenyewe, watu binafsi, lakini kumekuwa na mwitikio mkubwa wa wageni toka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi pia kutaka kuja kufanya biashara katika nchi yetu ya Tanzania, ukiweko jiji letu la Dodoma. Ndugu wageni waalikwa, jiji la Dodoma kama mnavyofahamu ni makao makuu ya nchi, na hivyo Dar Ceramica kuweka tawi Dodoma ni fursa kubwa ya kibiashara ambayo mmeileta kwa wakati sahihi na mahali sahihi. Na mimi niwapongeze kwa kuwa tayari kutumia hiyo fursa, na kitu kilichonifurahisha zaidi kuwa kampuni hii pia ni kampuni ya Watanzania. Hongereni sana. Mara nyingi ukisikia majina makubwa makubwa huwa tunataka tujishushe kidogo, lakini nyewe mmetuonyesha kuwa na sisi tuko juu kabisa. Hongereni. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wa Dodoma na mikoa ya jirani kuchangamkia fursa hii ya kuweza kuwa na miundombinu na makazi bora. Wananchi wa Dodoma wanajenga sana. Ukienda kila siku unakuta kuna kamji kapya kameandishwa, kapya kameandishwa. Tumieni fursa hii. Tumeambiwa vifaa hivi ni daraja la kwanza, basi ni fursa ya kuweka vifaa bora katika nyumba yako. Na nini, niendelee kutoa wito kwa watu wote wanaojenga, ni watu binafsi au taasisi, kuendelea kutumia vifaa bora na imara ambavyo vitadumu kwa muda mrefu katika maeneo yenu kwa supplier yoyote, lakini hakikisheni mnatumia vifaa bora ili kutojipa gharama za kurudia rudia kubadilisha vifaa mara kwa mara. Kwa Dar Ceramica ameridhia kutoa ofa ya punguzo la 6% kwa watu watakaonunua ndani ya wiki moja kuanzia leo. Wahi kununua kuanzia leo ndani ya wiki moja, kuna punguzo la 6% kwa kila kifaa ambacho utanunua kupitia Dar Ceramica. Kwa wananchi wa Dodoma, tuchangamkie fursa hii, fursa nzuri, fursa adhimu ambayo duka likishaendelea tena hutaipata kwa urahisi. Na kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kusisitiza Dar Ceramica Center na wafanyabiashara wengine wote popote pale walipo wenye nia ya kuwekeza katika jiji la Dodoma kwamba tunawakaribisha kwa dhati kabisa, na sisi kama serikali tutawapatia ushirikiano wote ambao mtakuhitaji ili kufanya uwekezaji wenu katika jiji la Dodoma na mkoa mzima wa Dodoma uwe ni rahisi na wenye tija.
Ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Rosemary Senyamule, tunashukuru sana kutukaribisha vizuri katika mkoa wa Dodoma ambao pia ndio makao makuu ya nchi. Dar Ceramica Center ni kampuni inayojihusisha na uingizaji na uuzaji wa vifaa vya ujenzi ambayo ilianzishwa mwaka 1998 na mwaka huu rasmi tumetimiza miaka 25. Tumetimiza miaka 25 mwezi wa 8 mwaka huu. Tumekuwa na uzoefu mkubwa kabisa katika tasnia ya vifaa vya ujenzi. Sambamba na hilo pia tunatoa ushauri wa kitaalam ni vifaa gani wateja pamoja na Watanzania wengine waweze kutumia ili waweze kupata thamani halisi ya pesa zao wanazotumia katika tasnia nzima ya ujenzi. Maono ya kampuni ya Dar Ceramica ni kuwa kampuni yenye ubora wa viwango vya kimataifa kwenye kila kitu tunachokifanya, na hilo limedhihirika. Tumeshinda super brand katika kampuni, katika taratibu, katika tasnia ya ujenzi katika Afrika Mashariki. Malengo ya Dar Ceramica Center ni kujidhatiti kufikia matarajio ya wateja kwa kuwapa bidhaa zenye ubora mkubwa kwa bei nafuu na kuzingatia muda, kuendelea kufikia malengo yetu ya muda mrefu ili kukidhi matarajio ya wateja wetu na pia kutunza mahusiano yetu na wateja ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, tukihakikisha kwamba wateja wetu wanaendelea kupata huduma bora. Na tumefanya hivyo, ndio maana tumeweza kuongeza branch yetu kuwa kubwa ili kuweza kuwafikishia wateja wetu bidhaa kubwa kwa ujumla, na tuliitikia wito wa serikali iliposema inahamia rasmi Dodoma, na sisi tukaamua kujitanua, na ndio maana nje ya hapa tuna warehouse kubwa Kizota, kubwa sana, ambayo ina vifaa vya aina mbalimbali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.